Amin. Amin. Allahu Akbar. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani imwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani rehma na amani imwendee nabii wetu wa mwisho ambaye ametuma kwa ulimwengu mzima, rehema na amani iwe juu yake. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ametuwezesha tukaweza, mimi na wewe tukaweza kuona siku ya leo, jioni ya leo, na tuko na afya zetu. Wengi wangependa tuweze kufika pamoja nao, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amewakusudia. Wengine wako katika mahospitalini, wengine wametangulia mbele ya haki, lakini mimi na wewe inafaa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Leo ni siku ambayo tumefika katika kijiji hiki cha Soweto ili tuweze kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu, na kwamba kawaida yetu kundi hii ambayo ni kundi ya Kiislamu ambayo inalingania wasiokuwa Waislamu waweze kuelimika ili waweze kupata mwafaka kujua namna ya Uislamu, kwamba mtu yote ameumbiwa ulimwengu huu, yani Uislamu. Na Uislamu na katika neno katika Kiarabu ukibadilisha katika Kiswahili sanifu, yani ni kunyenyekea sheria za Mwenyezi Mungu. Yaani ukisema umetii sheria ya Mwenyezi Mungu, ukienda katika lugha ya Kiarabu, yani umesilimu. Kutii sheria za Mwenyezi Mungu yani ni kuwa Muislamu, yani umesilimu. Na Mwenyezi Mungu ameumbia watu na majini, kusudia yake Mwenyezi Mungu yani kukuja hapa ulimwengu ni kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumkusudia kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na kuabudu ni kuweka uso chini hadi chini. Na leo nitaanzia katika kitabu cha Qur'ani, kwa maana leo tunafundisha tauhidi, yani somo ya kipekee ya Mwenyezi Mungu. Nisomee Qur'ani, kitabu cha Qur'ani 16:125. Tunaanzia hapo watu waweze kuelewa kwa nini tumetoka katika misikitini tumeleta mafundisho hapa barabarani ili kuelimisha umma waweze kupata mwelekeo ya Mwenyezi Mungu. Naam.
Aya inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Waite watu,
Waite watu. Mwenyezi Mungu anasema tuite watu. Ndio maana tumekusudia hii aya ili kuleta mabendi na maspika hivi katika barabarani kuita watu wa Mwenyezi Mungu. Yaani watu, tuite watu wapi?
waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu anaendelea kufunulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia aende katika masoko, barabarani, aite watu wafanye nini? Tuendelee.
katika njia ya Mwenyezi Mungu,
Yaani aite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, na sisi tunaita watu. Kama unasikia sauti hii, karibia katika mkutano hii, Kwa sababu hii mkutano inafundisha maneno ya Mwenyezi Mungu, wala hibagui mtu ama dini ya mtu, la, ni kuja kujadiliana, kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu. Huenda ukakuwa umeelimika, umepata somo ya Mwenyezi Mungu, ukakuwa umeshika, ukakuja hapa ukaelimisha watu wakaweza kuelewa, wakapata njia ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Endelea.
Kwa hekima na mawaidha mema,
Kitu ya kwanza, Mwenyezi Mungu anaamurisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia, ukifika barabarani watu wamekaribia katika mkutano hii, ufundishe kwa hekima
na mawaidha mazuri.
na mawaidha mazuri, yani maneno mazuri. Na sisi huwa katika mkutano yetu tunatumia maneno mazuri. Naam, endelea.
Inasema hivi, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Naam, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Na
sio kwa kuwatukana wao
kwa sababu Mwenyezi Mungu anakataza kabisa, ukipita barabarani hataki utusi watu. Kwa sababu gani? Endelea.
wala kutukana dini yao.
Wala ukatusi dini yako, ukaona dini yako ndio bora, ama sisi Uislamu tukaona Uislamu ndio bora, huenda dini nyingine ikakuwa ambayo sio Uislamu, wakakuja wakatuelewesha dini hii. Mwenyezi Mungu anasema katika vitabu fulani inafundisha hivi hivi, huenda ikakuwa bora kuliko Uislamu. Naam,
Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu.
kweli Nabii Muhammad wakati alikuwa anatembea katika masoko ya Maka alikuwa anafundisha kwa hikma. Hata mtu akikuja anamuelewa kwamba huenda hajui, hamfahamu Mwenyezi Mungu, anamfundisha kwa hekima, kwa utaratibu, na sisi tuweze kupata mienendo ya manabii. Naam, endelea.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu
Hakika Mwenyezi Mungu
ndiye anayewajua walioongoka.
kweli, Mwenyezi Mungu anasema yeye peke yake ndiye anajua kiliomo roho yangu na kiliomo roho ya watu wengine, kwa sababu wewe uko umepata njia. Mwenyezi Mungu anasema ufundishe watu ambao utembee katika masoko, wawafundishe njia ya Mwenyezi Mungu. Hiyo njia ni ipi? Ambayo manabii wote walikuja na njia hiyo ya Mwenyezi Mungu, yaani dini. Njia ni dini, kwa sababu Uislamu sisi tukikuja tunafundisha watu waweze kuelewa huu Uislamu. Naam, Mwenyezi Mungu anaendeleaje? Nisomee Qur'ani 3:64. Mwenyezi Mungu anasemaje?
3:64 baada ya audhu billahi minashaitani rajim.
Mwenyezi Mungu ametuma Nabii Muhammad amwambie aite watu wakuje kujadiliana. Watu hao ni wakina nani? Na nisomee 3:64
Inasema, sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu
kwamba Mwenyezi Mungu anamkumbusha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kuna watu walipatiwa kitabu kabla wewe.
sallallahu alaihi,
Watu gani?
Mayahudi na Manaswara.
Yaani Mayahudi ametumia kwa kabila, yaani akataja kabila ndani, kwa sababu Mayahudi mitume wengi wametukana katika Uyahudini. Ndio Mwenyezi Mungu kusudio ya hiyo, kwa maana alileta kitabu cha Torati, Injili, Zaburi kabla Qur'ani. Qur'ani ndio ilikuwa ya mwisho, kitabu cha mwisho kukuja kwa wanadamu waweze kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kujifundisha maneno ya Mwenyezi Mungu, njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Naam, endelea.
Inasema hivi, Mayahudi na Manaswara,
Naam, tukishaita Mayahudi na Manaswara wamekuja katika mkutano, ni nini ambayo inafuata?
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Mwenyezi Mungu anasema waweze kukuja katika neno lililo sawa. Neno gani hilo lililo sawa? Endelea.
baina yetu na baina yenu,
Yaani wakuja katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba
ya kwamba tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote,
Mwenyezi Mungu hataki kumshirikisha Mwenyezi Mungu ambaye aliumba binadamu na majini na viliomo ndani ya dunia na ardhi, vyote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hataki kushirikisha na viumbe vyake. Naam, endelea.
Inasema na baadhi yetu
Na baadhi yetu,
tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
wala ukafanya labda bosi yako ama ukafanya nabii kukuwa Mwenyezi Mungu, ukawacha njia ya Mwenyezi Mungu ukaenda kumwabudu mtu mwingine ama kiumbe kingine ambayo si Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakataza katika Qur'ani, na sisi tunatii tuweze kuelimisha watu maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema usimshirikishe na chochote, yaani kuabudia vitu ambayo si Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakataa katika Qur'ani. Naam, tuendelea.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Au pamoja na Mwenyezi Mungu wakikataa kukubali maneno ya Uislamu, naam, tuseme nini?
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi, yani sisi Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Tushuhudie nini? Ya kwamba sisi, naam, naam, Mwenyezi Mungu anaendelea kufundisha Nabii Muhammad akuja kutufundisha sisi binadamu, kwa sababu wanadamu wako wanazaliwa, wakishakuwa wakubwa wanaona wamejitolesha kwamba wanaanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na mtume anatumwa, yani Nabii Muhammad, mtume wa mwisho ambaye anaelimisha, akuja kutufundisha kwamba tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, tumwabudu yeye peke yake. Ni kweli ama ni urongo? Qur'ani 112 aya ya kwanza hadi 4. Mwenyezi Mungu baada ya kuelimisha watu akasema tuite Mayahudi na Manaswara, ambao ni Mayahudi ambao hawapo, hawapatikani hapa, lakini wenzetu ambao Mwenyezi Mungu amewasifu katika Qur'ani. Nisomee kwanza Qur'ani 5:82. Mwenyezi Mungu aliwasifu akina nani?
582 kitabu kitukufu cha Qur'ani inasema, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, naam, naam,
5 aya yake ya 82, Allah anasema hivi, 82.
naam, naam, naam.
Aya nimeikamata kwa njia nzuri. Hakika utawakuta waliokuwa maadui zaidi kwa watu wengine kuliko watu wengine.
Hakika Mwenyezi Mungu anateremshia Qur'ani aya hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kuna maadui ambao watu maadui zaidi kuliko watu wengine katika dini ya Uislamu ni wakina nani?
Kwa Waislamu ni Mayahudi.
Naam, ni Mayahudi. Kwa nini ni Mayahudi? Mayahudi walitumwa, waliletewa mitume wengi sana katika kabila yao, lakini walikuwa wanawaua, wanakataza, wanabadilisha sheria za Mwenyezi Mungu kukua ambao kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wanaingia katika njia yenye imepotea, wanapotea, wanapoteza watu. Mwenyezi Mungu akasema hawa ndio watakuwa maadui wako, kwa sababu pia Muhammad walikuwa wanamtafuta, wakaingia katika nchi ya Maka kumtafuta ili waweze kumwangamiza, lakini Mwenyezi Mungu alimuelimisha akamwambia akure aende Madina ili aweze kuokolewa na hawa maadui. Endelea hiyo aya. Na
Kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
ni Mayahudi na kweli Mwenyezi Mungu anasema ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu hao ndio maadui wa Uislamu. Naam,
Nendeni nyumbani kwanza mkabadilishe nguo, fanyeni homework, kisha baadaye mtasikiliza maneno ya Allah.
naam, naam.
Sema hivi,
Ngojea kidogo, naona jamaa hapa, nataka niwavue mchana mchana wasikue habari yangu. Kijana, unaitwa nani?
naitwa Musa,
Musa. Wewe ni Muislamu?
mimi si Muislamu.
Musa, yani Moses kwa Kizungu. Unasikiza nani? Sawa.
Naomba usikize, tulia hapa, kuna kiti kiko hapa, unatulia. Endelea mwalimu.
Inasema hivi Musa
Naam. Musa anajiita Musa, ni vizuri, jina mzuri. Nabii Musa alipatiwa sheria. Naam, endelea.
inasema kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Naam, utaona walio karibu na urafiki kwa Uislamu ni wakina nani?
ni wale wanaosema
Ni wale wanaosema sisi, yaani Mwenyezi Mungu anawashuhudia kwamba ambao wanajiita hao ni Wakristo.
sisi ni Wakristo.
Kwa sababu gani? Ni marafiki ya Uislamu.
Inasema hivi ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Naam, naam,
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wana wa vyuoni.
naam, naam. Habari mzee wangu, kwa majina mimi naitwa Hassan Mulefu, mimi ni mgeni wa hii kijiji. Mimi naomba uniambie jina yako na utuambie unaishi katika hii kijiji ama wewe ni mpita njia.
Mimi naishi hii, naitwa Njuguna.
Njuguna. Niko na jamaa mmoja hapa, nataka muongee na yeye. Uko tayari? Kwa nini? Mwezi wachia Mwenyezi Mungu dakika 2. Sawa, shukrani. Tunakaribisha kwa mkutano, ukipata nafasi unakuja inshallah.
Inasema hivi wale wanaosema sisi ni Wakristo kwa sababu wao hawana watakabali
Naam, naam. Kwa sababu hawa watakabali
na wakijua haki
wakijua haki kweli wanaipata.
huifuata.
Hawa ndio marafiki zetu, kwa sababu Mkristo akielewa, ukimfundisha maneno ya Mwenyezi Mungu akapata kuelewa, atapata haki, hawezi kupata batili. Ndio maana yake Mwenyezi Mungu ametufusia kwa Qur'ani kwamba hao ndio marafiki wetu. Na kweli ukienda sehemu kama hapa, kuna Uislamu wanaishi hapa na kuna Wakristo ambao Mwenyezi Mungu anawasifu hao ndio marafiki zetu, kwa sababu tunaishi pamoja, tunafanya kazi pamoja. Na naomba mimi nimetoa maandiko matatu katika Qur'ani ambao Mwenyezi Mungu anasema nini? Andiko ya mwisho katika Qur'ani, siingie katika kitabu cha Biblia. Na nisomee Qur'ani 112 aya ya kwanza hadi 4, watu waweze kuelewa.
112 1 2 3 4 inasema baada ya billahi minashaitani rajim,
Naam, nataka uende taratibu taratibu.
taratibu taratibu,
Hiyo ndio tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni aya 4 katika Qur'ani, aya fupi ambazo zimebeba maneno mazito. Naam, anza.
naanza kwa kutamka maneno haya: a'udhu billahi minashaitani rajim,
Naam, kujikinga na ambaye aliyelaaniwa shetani, na
bismillahir rahmanir rahim,
kwa jina la Mwenyezi Mungu.
qul huwa Allahu ahad, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Naam, Mwenyezi Mungu anaambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
sallallahu alayhi.
Ndio Uislamu wanasema kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu. Hiyo ni imani ya Uislamu wote. Na ukisema hivyo utakuwa umeingia katika Uislamu. Ukisema Mungu ni mmoja na huyo ndiye anafaa kuabudiwa na viumbe vyake vyote na kutegemea. Naam, endelea.
Inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Naam,
Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu
naam, naam, kwa kumwabudu
na kumuomba na kumtegemea.
na kumwomba. Habari ndugu yangu. Naam, endelea.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala
wala Mwenyezi Mungu hafananishwi na kitu chochote.
Kweli Mwenyezi Mungu anasema hakuzaa wala hakuzaliwa. Wewe ukasema Mwenyezi Mungu ako na mtoto, utakuwa umeingia katika kushirikisha Mwenyezi Mungu. Na Uislamu wanaambia watu waweze kumshirikisha Mwenyezi Mungu, waweze kukuja kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye aliyetukuka, ambaye ni mmoja tu, hana mshirika. Yeye anaweza kila jambo, hakuna jambo ambalo linaweza shinda Mwenyezi Mungu. Na pia Mwenyezi Mungu anasema hafanani na viumbe. Kwa maana wewe ukidai kwamba Mwenyezi Mungu ni binadamu, Mwenyezi Mungu kwa sababu binadamu anaonekana na Mwenyezi Mungu hakuna mwenye ameshaona Mwenyezi Mungu, ndio useme Mwenyezi Mungu ni binadamu kama sisi, kwa sababu kiumbe ambacho kinaitwa binadamu lazima kionekane. Wewe ukisema uko peke yako, maana yake hauna bibi wala hauna mtoto, unaishi peke yako, na hivyo Mwenyezi Mungu ako peke yake, hana mshirika. Kweli maneno haya Yesu alisema ama hakusema? Ni ile tu mimi nasema najidai. Nisomee kitabu cha Qur'ani Marko 12 andiko ya 28.
Ngapi ngapi mwalimu wangu?
Marko,
Maana ulisema Qur'ani kisha Marko, tusome ngani?
nimesema Biblia, nimesema hivi Qur'ani tumeelimika kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana mshirika. Je, katika kitabu ambao hawa manaswara wanatumia kitabu hicho kweli ama ni urongo? Qur'ani inashuhudia. Ndio nikakwambia unisomee Marko 12 andiko ya 28.
12:28 Marko.
Habari ndugu yangu Morris, kwani kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu ni vibaya?
Si mbaya.
Mimi naomba ukae dakika 5 umsikize Mwenyezi Mungu, utaenda dakika 2 basi. Kaa tu hapa,
Bwana fundi huyu tena vyombo zetu zikileta shida.
naam, tutakupatia utengenezi.
Fundi huyu. Bwana.
Naomba umpatie kipaza sauti.
Kwa sababu naona ana haraka, wacha nimpe kipaza sauti.
Naam, naam. Morris, mimi kwa majina naitwa Hassan Mlevu, natoka sehemu za Western.
Yes. Ndio.
Na labda wewe unatoka sehemu gani?
Mi bado natoka West.
Western, sehemu gani? Western ni kubwa. Mimi natoka Vihiga County, ama tunaweza kuwa tunatoka kaunti moja.
Natoka West Bunyore.
Haya, si ni Vihiga County, nilikwambia kaunti moja. Uri Munyore, ndi Murogori,
Bunyore. Eh? Bunyore.
nanze Murogori, wama ni Murogori, wama ni Murogori, wambare
Eh, ndamanya. Eh, ndamanya Mbarara.
wotura ebunyore hani Ubusikami ama Kisibuye ama Waruka ama Rwanda.
Rulebutani sub location.
Ehe, sehemu za Rwanda huko kwa milima manini, ukienda kwa Wajaluo ukivuka ng'ambo karibu na Lake Victoria, si ndio?
Ndio. Ndio.
Si nyinyi mkikuwa katika mlima hiyo ya Bunyore, ukiangalia chini kuna Lake Victoria kwa hapo, ukwenda Morongo.
Inakuanga huko chini.
Sisi katika Uislamu tunasema tunaamini Mungu ni mmoja. Na wewe niliambia wewe ni Mkristo, unaamini Mungu ni wangapi?
Moja.
Je, Yesu unamwamini kama nani? Mimi naamini Yesu alikuwa mtume na kabisa. Wewe kama Muislamu wako hapa, Muislamu yeyote akisema Yesu si mtume atakuwa amegeuka, ametoka katika Uislamu. Yesu ni mtume, lakini ni mtume kwa wana wa Israeli. Sisi tunaamini na tunakubali vile tunaamini. Tunajua ule somo rais wa kama wa Tanzania, huyu mama tunaamini ni rais wa Tanzania, unampata Huwezi mpata kwa sababu uko wapi?
Ndio.
Kenya. Rais wako najua kabisa ni Uhuru Muigai Kenyatta, sivyo?
Ndio.
Hivyo ndio tunaamini Nabii Isa, yani Yesu, ni nabii kwa wana wa Israeli, si kwa ulimwengu mzima. Uislamu wanaamini hivyo. Na wewe je, unaamini Yesu ni mtume ama ni nani? Tumia kipaza sauti. Mama ya Yesu, Yesu abola sisi kwa kwamwamina kama ni nabii kuko wana wa Israeli. Na yule Nabii Musa unamjua?
Simjui.
Umjui?
Simjui.
Wewe unajua Biblia kweli? Unasomanga Biblia
Kiasi.
kiasi? Hujawahi jua Nabii Musa? Nimeandika
Okay, ako
ni nabii ama si nabii?
anakuanga ni nabii.
Anakuanga nabii ama alikuanga nabii? Unajua ukisema anakuanga nabii bado alikuwa hai. Musa alikuwa wakati kitambo kabisa, hata kabla Daudi, kabla Yesu alikuwa.
Alikuwa
Na Yesu namchukulia kama nani? Ni nabii ama si nabii?
mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Na sisi hatukubali kwa sababu Yesu anasema katika Qur'ani, nisome Qur'ani 3:59 tujue, tuone Qur'ani inafundishaje kuhusu Yesu.
3:59.
Naam.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sikiza kitabu cha Qur'ani, alafu tutaingia katika Biblia tuone andiko moja, tuone kama Yesu ni kweli, unasema kweli ni mwana wa Mungu ama ni nabii. Mimi nasema ni nabii, wewe ukasema ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, sivyo? Nisome Qur'ani.
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu
Bila shaka hali ya Bwana Yesu kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu.
ni kama hali ya Adam. Alimuumba kwa udongo,
Alimuumba Nabii Isa kwa udongo,
kisha akamwambia kuwa,
aliumba Nabii Adamu kwa udongo, akamwambia kuwa, basi akawa.
basi akawa. Hii ni haki inayotoka kwa Mola wako,
Hii ni haki ambayo imetoka kwa Mola wako.
basi usio miongoni mwa wanaofanya shaka.
Basi Mwenyezi Mungu anatuambia tusikuwe na shaka yoyote kwamba ile Nabii Isa aliumbwa kama tamko tu, kama vile aliumba Adamu akasema udongo ikuwe mtu nikao. Hivyo ndio maumbile ya Bwana Isa. Qur'ani inatukataza kwamba Yesu si mtoto wa Mwenyezi Mungu. Je, Biblia inasemaje? Nisomee kitabu cha Yohana 17:3.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Mungu wa pekee. Mpatie kipaza sauti. Mungu wa pekee. Wewe ukisema unaishi peke yake, maana yake mtu nako wale umenyi wengine, maana yake ni nini? Ongea na kipaza sauti, kwa sababu dakika zenye umesema zinaelekea kuisha.
Hebu rudia.
Eh?
Rudia.
Mimi nikisema naishi peke yake, maana yake
Unaishi peke yako?
peke yangu, maana yake ni nini? Kwamba mtu akikwambie mimi naishi peke yako ama mimi nilikuja peke yangu, maana yake, kwa sababu ukikuwa na mtoto ukikuja utasema nimekuja peke yangu, utasema nimekuja na mtoto.
Hapana. Na mtoto. Ya.
Na Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Yohana 17 verse 3 inatuelezea Mungu, ukitaka uamini Mwenyezi Mungu ni Mungu.
Moja.
Naam, msomee. Hiyo ni kitabu cha Yohana. Kama kuna kalamu unaandika Yohana 17:3.
Na uzima wa milele ndio huu,
Mwenyezi Mungu anatufundisha, anatuambia na uzima wa milele ndio huu, tumjue Mwenyezi Mungu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Umesikia? Yesu anasema, ni matamko ya Bwana Yesu, anasema tumwamini kama tunataka paradise, yaani uzima wa milele tuweze kupata, lazima tumwamini Mungu ni nani?
Mmoja.
Mmoja. Na Yesu ni nani? Yesu ni nani?
Pia ni mmoja.
Hebu rudia hapo mwisho. Yesu ni mtume
Na Yesu Kristo uliyemtuma.
Naam, na Yesu Kristo uliye mtuma, yaani anamnukuu Mungu, kwa maana nabii Yesu yani alitumwa na nani? Na Mungu kwa wana wa Israeli. Vile Qur'ani inasema hivyo hivyo Biblia inasema. Mimi nataka usalamie kijana yangu aweze kuja hapa, Sheikh Salim Gutu, salamia ndugu yangu anatoka sehemu za Western. Ili
Naam, kakangu.
Ndio.
Nisema wanakuita nani ndio nikujue?
Mimi naitwa Morris Okelo.
Morris. Ah, asante sana. Mkristo eh?
Ndio.
Ah, na mimi Muislamu. Je, Morris, ungekuwa na swali moja ama mbili ungependa kuwauliza Waislamu? Maanake ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tunafunzana kwa sababu zote inafaa twende katika uzima wa milele au twende katika paradise. Ndio hivyo. Je, una swali ungependa kuwauliza Waislamu ama hauna swali?
Sina.
Ngoja kwanza, mimi na swali moja ningependa nikuulize kabla sijaenda sana. Huwa napenda kuuliza hii swali lakini huwa inanisumbua kidogo, nashangaa.
Sa.
Sisi Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja, na nyinyi mnaamini Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Asante. Sisi Waislamu tukienda haja ndogo ama haja kubwa tunatumia maji, na nyinyi Wakristo mmefunzwaje na vitabu vyenu, mkienda haja ndogo na haja kubwa mnatumia nini?
Ndio.
Kwa sababu sisi tumefunzwa kutumia maji, kwa sababu maji ni usafi na maji ndio inatoa uchafu. Sasa nyinyi na nyinyi huwa mnafunzwa ukienda haja kubwa haja ndogo unatumia nini? Sisi Waislamu utaona tumebeba mtungi tunatumia maji, najisafisha vizuri, unakuwa msafi. Sasa nyinyi vipi, huwa mnatumia nini?
Nafikiri ni tishu hiyo.
Hivi tishu huwa inatoa uchafu?
Nilipata ikitumika.
Wewe umepata ikitumika, lakini sasa tunajiuliza, je, huwa inatoa uchafu? Na je, Mungu amefunzaje katika Biblia? Kwa sababu Mungu ndiye ametuumba sisi, ametufunza ndani ya Qur'ani tutumie maji, imeandikwa, nitakuonyesha. Na je, katika Biblia Mungu alisema mtumie tishu au alisema mtumie maji? Maanake tishu imekuja juzi juzi, lakini maji imekuwapo mpaka wakati dunia inaumbwa, maji iko, na hakuna mtu anaweza piga marufuku maji.
hata iliundwa kabla ya binadamu.
Maji inakaa inaishi, na lazima upate maji. Unanipata vizuri eh?
Ndio nakupata.
Na ndio unaona ukiwa na uchafu, ukienda nyumbani unawekewa maji unaoga, hauitishi tisho ujipanguze uende ukalale.
Kweli.
Mtoto akijiendea haja kubwa, wazazi wanaprefer, wanachukua maji wanamuosha.
Ni kweli.
Sasa vipi mtu mzima ukienda kwa haja kubwa utumie tishu, wakati tishu haimalizi uchafu? Mbona usitumie maji ambayo Mungu ndiye amesema yatumike? Ndani ya Biblia Mungu anasema mtu atumie maji akienda haja kubwa na haja ndogo, na ndani ya Qur'ani Mungu amesema utumie maji, hajasema mambo ya kutumia tishu. Hebu sikia, Qur'ani inasema utumie maji na Biblia inasema utumie maji. Ndio kuanzia leo wewe ukienda haja kubwa huwa unabeba mtungi, kwa sababu maji inaondoa uchafu, lakini tishu inawacha uchafu.
Ndio.
Nanipata vizuri eh?
Ndio.
Sikiza vizuri, maanake usafi ndio dini hivyo. Qur'ani 5:6. Lazima watu wawe wasafi, maanake Usafi ndio dini haswa kabisa. Ukienda haja kubwa, haja ndogo, unatumia maji. Kisa habari.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Enyi mliamini, ehe, osheni nyuso zenu. Asante. Ehe, ehe.
Na mkiwa na janaba, basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni,
Na mkiwa na janaba, ehe, eh, ehe, eh. Sikiza, au mmoja wenu ametoka chooni, malizia.
au mmeingiliana na wanawake na hamkupata maji,
Eh, ehe. Sikiza, kumbe ukienda kwa choo lazima upate maji. Ndio unaona Waislamu wakienda kwa choo wanabeba maji ya kwenda kujisafisha ndio awe msafi, kwa sababu tisho haimalizi uchafu. Na ukizoea kutumia tisho, angalia nguo yako ya ndani, utaona inabaki na uchafu, kwa sababu tisho haimalizi uchafu. Lakini ukizoea kutumia maji inatoa uchafu wote. Qur'ani inasema tutumie maji. Je, Biblia nayo inasema mtu akienda haja atumie nini? 9:10 Waebrania. Nyinyi ndio hamtaki kutumia maji, wakati maji ndio usafi. Wacheni kufuata wazungu kutumia tisho. Tisho haimalizi uchafu, kwa sababu binadamu ameumbwa, ukiangalia mwili wake kuna hii manyoyanyoya unaangalia. Sasa wewe ukitumia tisho ni kama unapaka ile uchafu haiwezi kutoka yote, lakini ukitumia maji ile uchafu inatoka yote. Ukienda haja lazima utumie maji. Safiri kaka.
kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Sikiza, hii sio mambo ya kiroho, unaambiwa hii ni mambo ya kimwili. Ehe.
vyakula na vinywaji
Biblia inasema chakula na kinywaji, kwa sababu ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, ukila chakula unaenda haja kubwa. Malizia.
na kutawadha
Sikiza, na kutawadha maanake na kunawa, na ulitumia sehemu mbili. Sikiza, na kunawa kwingine na kwingine, maanake hizo sehemu mbili Biblia inasema unawe, sio upanguze, kwa sababu kupanguza utaacha uchafu.
kwingine kwingine.
Ni microphone. Nilipata vizuri?
Napata
Maanake kuanzia leo ukienda haja kubwa na haja ndogo utakuwa ukibeba nini?
maji.
Na watu wakikuona unabeba maji watadhani umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inakufunza uwe Muislamu, na unabaki ukifanya nini huko?
La.
Mbona uko bado pande hiyo? Umenipata vizuri eh?
Nimekupata kabisa.
Umenipata eh? Pili sasa inakuja, kila binadamu anayeishi duniani itafika siku anakufa. Ni kweli?
Kweli.
Nyinyi mtu akifa kwanza unapelekwa mochari, kweli si kweli?
Kweli.
Kuna nabii yoyote aliyofundisha mtu akifa apelekwe mochari? Au manabii walifundisha mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo na afungwe na kitambaa nyeupe ambayo ni sanda? Kwanza mtu akifa anaoshwa, akioshwa anazikwa siku hiyo hiyo, sio mambo ya kuweka mwili mochari. Alafu mtu akifa ndio unamnunulia kiatu, wakati ako hai hauna faida na yeye, hata hujai mnunulia chai, lakini akikufa unanunua suti mpya. Kwa nini uletee maiti suti mpya badala uletee binadamu ambaye yuko hai hiyo suti mpya avae? Wewe kama ni wewe ungependa watoto wako wakununulie suti mpya wakati umekufa ama wakati uko hai?
Nikiwa hai
Na ndio mzuri, ndio wabariki, kwa sababu maiti habariki, lakini mtu ako hai ndiye anabariki. Unanipata vizuri eh? Na ndio maana katika Uislamu hakuna kuzika mtu na suti.
nakupata.
Mtu akikufa anazikwa siku hiyo hiyo na anazikwa na sanda, lakini kuna kitendo anafanyiwa, anaoshwa, na Biblia inakubali mtu akifa anaoshwa na anazikwa siku hiyo hiyo. Sio mambo ya kuzika mtu na viatu. Unazika mtu na tai na suti, alafu unazika mtu na saa. Saa unaenda kuangalilia nini huko? Letea hizo mtu wakati ako hai ili akubariki. Hata kama mamako au babako ako hai, mletee hizo vitu wakati ako hai. Wacha ati mamako akufe ndio unanunua nguo mpya, hiyo haumpendi. Kwa nini hukumletea wakati ako hai?
Inafaa unamtunza wakati ako hai, lakini nyinyi mnapenda maiti kuliko mtu ako hai.
Kweli.
Unaona hapo? Hapo haifai. Inafaa unaangalia mtu akiwa nini? Akiwa hai. Biblia inasemaje? Mtu akifa anafanyaje? 9:37 wewe, kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Kwanza tumfunze ndugu yetu mambo mawili matatu, kwa sababu watu wengi hawajui. Tena kuzika mtu na sanduku, hiyo ni gharama unajiwekea, haijawekwa hiyo. Tena unachukua pesa yote unazika mtu nayo, alafu mnaacha watoto wanateseka. Badala hiyo pesa ingesimamia wale watoto wasome. Kwa unatoa 200,000 unanunua sanduku ya 200,000 na inaenda kukuliwa na mchwa. Sasa wewe kweli hapo umepiga mahesabu? Hiyo 200,000 ungelipia mtoto amalize university mwenye aliyebakishwa na ule mtu aliyefariki. Unaona? Yaani katika Uislamu mtu akifa hakuna gharama kubwa inaingia. Ni sanda, anafungwa sanda yenyewe haiendi sana. 1500 unafungwa vizuri, unapelekwa unazikwa. Hiyo story tunamaliza. Wale watu waliobaki ndio wanaangaliwa kama kuna kitu imepatikana. Unanipata eh? Sikiza habari wewe. 9:37.
Inasema ikawa siku zile akaugua,
36 anza.
na mwanafunzi
Wakati wa Yesu kulikuwa na watu wanakufa na hawakuwa wanazikwa na sanduku. Na ukumbuke Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao, lakini hawakuwa wanatengeneza masanduku kwa sababu walikuwa ni Waislamu. Na nyinyi mnaamini Yesu alikufa, lakini mnaamini alifungwa na kitambaa nyeupe, hakuwekwa kwa sanduku. Na Yesu anasema take my yoke and learn from me, jitieni nira yangu na mjifunze kwangu. Kwa nini nyinyi mnaweka mtu kwa sanduku? Mlijifunza kwa nani? Sikiza habari.
mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa.
Asante. Asante.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizitoa.
Mwanamke huyu alijaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Ikawa siku zile akaugua,
Ikawa siku zile akaugua, kisha akakufa.
akafa. Hata walipokwisha kumwosha.
Patia microphone. Kumbe mtu akikufa
Anaoshwa.
anaoshwa, na mwanamke anaoshwa na wanawake, mwanaume anaoshwa na wanaume. Hiyo desturi ya Kiislamu. Akimalizika sasa kuoshwa, sikiza, hakuna mambo ya kwenda kuwekwa mochari, atulipe gharama kubwa, hapana. Peleka mtu uende umzike, kwa sababu hata ukimweka sana, sio kwa sababu ati atafufuka. Nakwambia hivyo kwa sababu hata mimi nitakufa na wewe, kila mtu atakufa siku moja. Sikiza habari 5:5 Matendo.
5:5 Matendo. Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka
Vijana wakaondoka
wakamtia katika sanda,
wakamtia katika sanda. Sanda ni kitambaa nyeupe, sio katika sanduku, no, katika sanda, kitambaa nyeupe. Wakamfanyaje?
wakamchukua nje, wakamzika.
Wakafanyaje? Wakamzika, kwa sababu mwili ya binadamu haifai kuwekwa kwa mochari, kwa sababu mochari ni fridge, unawekwa kwa fridge. Zile fridge zinafaa kuwekwa nyama, sio miili ya binadamu au mboga nini, vegetables, vitu vya kuharibika ndio inawekwa kwa fridge, sio mwili wa binadamu. Mwili wa binadamu akifa anazikwa haraka, kwa sababu akishipitisha siku tatu anaanza kuoza. Naipata vizuri? Mpe microphone. Anapata vizuri eh?
Nakupata.
Na hiyo ndio Uislamu. Yaani Uislamu haijaweka mambo mazito katika Uislamu, mambo yote ni mepesi yamewekwa.
Kweli.
Na Uislamu ndio hii 626 Qur'an. Msomee tumfunze ya kuwa Muislamu mapema na mapema, yaani uokoe nafsi yako na moto wa Jahannam.
6:26.
626 Qur'an.
Na hii dini ya Uislamu
Sikiza ndugu yangu, na hii dini ya Uislamu,
ndiyo njia ya Mola wako
sikiza, ndio njia ya Mwenyezi Mungu.
iliyonyooka.
Yaani Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Yaani ndani ya Uislamu tunafuata zile sheria ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Hatufuati akili zetu, tunafuata namna Mungu anavyotudirect. The microphone. Nasikia Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu, yaani ndio dini ambayo Mungu amelete kwa wanadamu wote, na ndio tunasema Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, na hiyo hakuna mtu anakataa.
Isaka ambaye ni mtoto wa pili wa Nabii Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Ismaili mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Musa alikuwa Muislamu. Manabii wote walikuwa Waislamu, kwa sababu Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani. Njia ni moja Mungu ameleta, wanadamu ndio wameunda njia zao kando, kwa sababu Mungu ni ngapi?
Kweli. Moja.
Ni moja, na ameweka ibada moja ya kumwabudu Mungu, ibada ya kupeleka uso wako mpaka chini. Hiyo ni humbleness, yaani wewe unajinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu. Pata vizuri eh?
Ndio, ndio.
Na ukiangalia katika Uislamu watu wafuate akili zao, wanawake wana dressing code yao, yaani mavazi wanavyovaa kuvaa, wanaume hivyo hivyo.
Kweli.
Sio ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Dressing code ya Wakristo ni gani? Biblia imefundisha dressing code ni gani? Yaani mwanamke wa Kristo imefundishwaje katika Biblia ambaye namna gani? Tunaona hujui. Mwanaume naona pia hujui. Unajua the problem ya watu wengi walichukua magharibi, wamechukua mambo ya wazungu na wakachukulia wakaona ndio inafaa, wakaacha yale waliofundishwa. Nalipata kila watu wamepatiwa dressing code yao, namna ya kuvaa na namna ya kuishi. Mungu hawezi kuleta viumbe duniani kisha akaviacha, ameziletea sheria na njia na kuonyesha kila kitu. Wewe ukikataa unaenda motoni, ukikubali ndio hivyo. Na kuwa Muislamu ni maneno mangapi?
Kweli. Mawili.
Unakubali Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa sababu Mungu hana mtoto kama sisi.
Ndio.
Sisi ndio tunazaa, Mungu anaumba kila kitu, ni kiumbe cha Mungu.
Kweli. Ndio.
Unanipata?
Kabisa.
Sasa Uislamu ni kukubali Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Muhammad ndiye ametumwa kwa watu weusi. Watu weusi hawakutumiwa nabii mwingine kabla ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote huyu. Unanipata?
Kabisa.
21:107. Hebu msemeni, aseme ni maneno yangu. Huyu ndio nabii ametumwa kwa Wajaluo, kwa Waluhya, kwa Wakamba, kwa Wakikuyu, kwa kila kabila wametumiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio unaona Wajaluo, Wakamba, Waluhya wanaoa. Yesu hakuoa. Wamejifunza kwa nani? Kwa huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapata vizuri eh? Sikiza habari wewe.
Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Pigia kamusi yake.
Mtume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad,
Sikiza, mitume waliotangulia, hasa niweka hii, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kila mmoja
kila mmoja wao,
alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
hebu sikiza vizuri, kila mmoja wao alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Ndio unaona wewe ukiwa Kenya haujui lugha ya Yesu, lakini mimi nikiwa Kenya najua lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Ametumwa kwa watu wote, lakini Yesu hakutumwa kwako, ndio haujui lugha yake na hauwezi kuongea maneno matatu kutoka kwa Yesu. Malizia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiza, peke yake
peke yake ndiye aliyepewa utukufu
ndiye aliyepatiwa utukufu kwa kupelekwa.
wa kupelekwa kwa watu wote.
Yeye ndiye ametumwa kwa watu wote. Microphone. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwako, ndiye ametumwa kwangu, ndiye ametumwa kwa watu wote, na akatufunza mambo mengi sana, ndio unaona tunayafuata, ambayo yeye sio Mungu wala yeye sio mtoto wa Mungu, bali yeye ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu, katumwa kalete ujumbe.
Kweli. Ndio. Kabisa. Ndio. Kweli.
Mungu ni ngapi?
Moja.
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Mungu hana mtoto.
Kweli.
Unajua hivyo? Hata Waluhya wa zamani walikuwa wanaamini Mungu hana mtoto. Unanipata eh?
Kabisa.
Sasa umepata swali ama ungependa kujiunga kuwa Muislamu? Ni free. Msikiti ndio hii, alafu uanze kufunzwa kujua Uislamu, kwa sababu Uislamu ni kusoma, unaujua Uislamu wako. Uko tayari kuwa Muislamu? Ni free.
Kwa mapenzi yako, kwa sababu hakuna kulazimishwa mtu kuwa Muislamu. Katika yale mengine unaweza ambiwa, lakini kuwa Muislamu is your own option, yaani ni wewe ujiamulie mwenyewe, kwa sababu ukiingia ndio utekeleze yale uliyojiamulia mwenyewe.
Ni kweli.
Lakini hakuna njia nyingine ya kufika katika uzima wa milele isipokuwa Uislamu. Hakuna njia nyingine ya kuingia paradise, njia ni moja.
Kweli.
Na uko tayari au bado?
Nilikuwa na hiyo mawazo.
Ulikuwa na mawazo ya kuwa Muislamu siku ingine, saa hii umejiamulia wewe mwenyewe au bado?
Siku ingine.
Itoke kwa roho yako. Ukiamua kuwa Muislamu, tunakushikisha shahada, tunarudia maneno nyuma yetu, tunamaliza, unakuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni option wewe mwenyewe kujiamulia. Uko tayari kuwa Muislamu? Atulia, nakuja kwako, acha tumalizane na huyu. Uko tayari kuwa Muislamu?
Naona msikiti kwa hapa.
Msikiti iko hapa. Unakuwa Muislamu maneno mawili, unakubali Mungu ni mmoja na unakubali hakuzaa wala hakuzaliwa. Unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, Musa mtume wa Mungu, Ibrahimu mtume wa Mungu, unakuwa Muislamu. Hapa msikitini unaanza kufunzwa namna ya kusali. Uko tayari kutamka shahada au bado?
Nipe wiki moja hivi.
Nikupe wiki moja. Sasa mimi sina uwezo wa kukupa wiki moja. Mungu peke yake ndiye atakupa wiki moja. Sasa wewe muombe Mungu akupe wiki moja, kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa wanaoomba Mungu anipe hata mimi hiyo wiki moja. So wewe muombe Mungu akupe wiki moja. Tulia hapo, mpe huyu next.
Hello. Mimi nilikuwa na swali.
Wanakuita nani kwanza tujuane? Watu wakijuana ndio wanaenda wakielewana. Mimi wananiita Salim
Naitwa Moses.
Moses. Asante, ubarikiwe sana. Wewe Moses Muislamu au Mkristo? Maanake unapendeza kama Muislamu. Unajua Uislamu anapendeza.
Mimi ni Mkristo.
Wewe Mkristo eh?
Yeah.
Okay, asante sana.
Lakini nimekaa bila kwenda kanisa. Lakini kuna kifungu inasema,
Oh, umekaa bila kwenda kanisa.
lakini kuna kifungu imesema nimesahau. Inasema kwa maana Mungu alipenda ulimwengu na akamtoa mwana wake wa pekee
Naam. Naam. Yohana 3:16 na ngapi?
ili aje akufe kwa ajili ya dhambi za watu.
Akufe. Hiyo kifungu haiko wala ipatikane duniani. Ile iko ni Yohana 3:16, msomee. Hakuna mahali nasema ili akufe kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe, hakuna mtu atakubebea mzigo wako. Na ndio naambiwa ukifanya madhambi utubu kwa Mungu, hakuna mtu atakubebea dhambi yako. Hiyo ni ideology ililetwa na watu wanaotaka kupoteza watu. Hakuna mtu atabeba dhambi zako, kila mtu atabeba dhambi zake mwenyewe. 3:16 labda ndio unatafuta.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa maana jinsi hii na ili bali mpe microphone. Na hii inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Yes. Mwana wa pekee
Kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini?
wa milele.
Hiyo haijasema amekufa kwa sababu ya dhambi ya watu.
Sasa swali yangu ilikuwa hapa.
Leti
Yesu ni mtume.
ni mtume wa Mungu.
Unaona si mwana wa Mungu. Si ndio? Si mwana wa Mungu.
Sio mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu wa pekee.
Kulingana na Biblia wamemuita ni mwana wa Mungu. Kwa mfano, Biblia kuna terminology inatumia ambayo vitabu vingine havitumii. Kwa mfano, nikisema huyu ni mwanariadha, maana yake namaanisha nini?
Mchezaji bana, mwanamchezo.
Nikisema huyu ni mwanakadanda, amezaliwa na kadanda. Nakuuliza swali hili nijue, because these are terminology zinatumika. Because imesema mwanawe, haikusema mtoto wake. Hata huyu naweza muita mwanangu kwa Kiswahili, niseme huyu mwanangu na sijamzaa, hata sijui babake nani.
Neno mwana ni neno la heshima, sio neno la kusema nimemzaa au nikamwambia huyu kijana mwanangu njoo nikutume. Siku sijamzaa huyu wala hata mamake simjui. Hii ni terminology inatumika. 5:9 kitabu cha Mathayo. Sikiza, mwana ni sifa, haijasema mtoto. Kuna tofauti ya mwana na mtoto. Ndio nasikia huyu ni mwanadondi, maana yake anacheza mchezo wa dondi, lakini hajazaliwa na dondi. Huyu ni mwana Kenya, sio kwamba Kenya imekuzaa, kuna mamako na babako. Huyu ni mwanasoka, huyu ni mwanajeshi, sio kwamba kijeshi ndio imemzaa. Hapana, ana mamake analima huko ushago yalimzaa. Hii ni terminology zinatumika kuita watu katika heshima fulani. Sikiza habari 5:7 baba 9.
5:9. Heri wapatanishi,
Sikiza, Biblia inasema heri wapatanishi, maana wapatanishi.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Kumbe Biblia pia inasema ukiona mediator, mtu analeta suluhu kwa boma. Wewe umekosana na bibi yako ukaniita nikakuja nikaleta suluhu. Biblia inasema pia mimi naitwa mwana wa nani? Ongea na hiyo microphone.
Wa Mungu.
Asante, kwa sababu nimefanya kitendo kizuri. Kumbe Biblia inaita watu wanaofanya vitendo vizuri wana wa Mungu, sio kwamba amezaliwa na Mungu. Hiyo ni terminology yake inayotumia. Lakini Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hazai, kazi yake ni kuumba, anaitwa muumbaji, the creator. Ameumba Yesu, ameumba Mariamu, amekuumba wewe na ameniumba mimi. Sote ni viumbe vya Mungu. We are the creature of God, sio watoto wa Mungu. Mungu hazai, kinachozaa ni viumbe alivyoviumba Mungu ndio vinazaa. Are you getting me? Ndio hiyo, na hiyo ndio Uislamu. Sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu anaumba anavyotaka. Mungu hana watoto, hazai. Wanaozaa ni viumbe aliowaumba, na ndio unaona hao viumbe wana mwisho, wanakufa. Mungu hakufi, Mungu halali, Mungu yupo.